Chinja. Kwa nini yeye amefanya Tamatu'i akachinja na mimi nimefanya Tamatu'i siku muko? Kwanza Tamatu'i ni nini? Mwenyezi Mungu anasemaje? Faman tamattaa bil umrati. Atamattu'i ni neno la Kiarabu, maana yake kustarehe. Kwa nini alofanya hija hii aitwa mutamatti, amestarehe? Ewa. Wakati sisi tumekwenda hija, Mungu atupeleke. Tukenda kama sasa hivi tuseme tumeingia sasa, leo tumeingia Maka, bila shaka huku tutakuwa tumehirimia, na bila shaka hakuna atakaye kuhirimia hija. Mara nyingi watu huhirimia nini? Umra. Mko sawa? Yani Tamatu'i ni kutanguliza umra kabla ya hija, lakini ukahiji mwaka ule ule. Yani mwanzo mimi nitafanya umra, kinyume na ifradi. Ifradi mimi mwanzo nitafanya hija, nikimaliza hija mwaka ule ule nifanye umra. Hii ni kitu tofauti, tumefahamu? Lakini la, mimi mwanzo nitaanza na umra, nimemaliza umra, maanake umra nitakwenda nikihirimia mimi nikienda Maka nitatufu, nitasai, nitanyoa au mpunguze, kwisha. Nimemaliza umra, sikumaliza. Sasa itakuja wakati tunataka kuhirimia. Narudia tena, manake wengine hawajanishika. Sisi tumetoka tunaenda kufanya hija, bila shaka tutafanya hija na umra. Mumenifahamu? Sisi tumetoka tunaenda kufanya nini? Wale mahujaji wote wendao, ukimuuliza wendao wapi? Ndao hija. Kufanya nini? Kufanya hija. Bila shaka hakuna ndo kwambia ndao hija. Wendao wapi? Ndao hija. Kufanya nini? Kufanya umra. Endao hija kufanya. Lakini wote hawafanyi hija, mwanzo wafanya nini? Tuko hapo vizuri? Tuko hapo vizuri? Wallahi ni tena ule mtu wa SUPKEM aje aeleze ya masala. Mimi nitamsupport yule kiongozi wa SUPKEM aje aelezee ya masala. Sisi ndio kiongozi wa haji, aje azungumzie ya masala. Wallahi nawaambia, thubutu. Wamepeana tu. Si kwa twayataka, tutaka apewe mtu ana haki. La ule mtu ukisimama ukimuuliza masala ya hija, kila masala umuulizao atafanya nini? Subutu. Haya, sasa tumetoka sisi tumekwenda kufanya nini? Muhammad yuko hapa. Inshallah mwakani Mungu atujalie na sisi twende. Tumefika Maka tukafanya umra. Sisi tulihirimia umra pale tulipohirimia, kama tunatoka kwa Madina, kama tumehirimia airport ya hapa, tumehirimia airport ya Jeddah, tumehirimia airport ya Dubai, almuhimu tulihirimia umra. Tukienda Maka tukafanya umra, tumemaliza. Sasa tunataka kuhirimia hija, na lengo letu lili lililotutoa huku ni nini? Hija. Ina maana ya kubidi wewe urudi tena kwenye ile bordering. Wajua hija ina boda, mipaka ya ambayo wewe watakiwa ufanye nini? Tuseme muko nyinyi hapa, angaliani hapa, hii ndio Maka, hii ndio Maka, si msikiti. Mmekwambia hii nini? Kuna tofauti ya msikiti na nini? Mji waitwa nini? Maka. Ule msikiti uko ndani ya Maka. Mimi nakwambia Maka yenyewe. Hii Maka na ukuja ima atakuja kupande hunu au pande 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 hunu, si ndio? Na hafai mtu kuja kwa ajili ya umra au hija ila ana boda, hafai kuipita, lazima atie. Tuko vizuri hapa? Sasa sisi tumekuja kwa ajili ya hija, lakini nia tulonuilia ya nini? Umra, ndio tukafanya Tamatu'i. Sasa Tamatu'i ima itakulazimu uchinje au haikulazimu? Tuko hapo vizuri? Muko na mimi vizuri? Hutosumbuka tena ukinisikiliza vizuri hapa. Maona hapo? Yaonekana hapo kwenye nini? Unaye saumu umemwambata. Hii tumenesema nini nini? Na hii pia ishika vizuri hapa. Hii ni Maka. Sawa?
Sisi tuko nde, lazima tuloko nde, ima mtu atakuwa upande hunu au upande hunu au upande hunu au upande hunu, ndio sio? Sasa wanaokwenda hija henda kwa nia ya hija, wao wametoka kwa nia ya hija, lakini wanuilia kufanya umra. Ama mtu akasema mimi sifanyi umra, mimi nimeshatia nia ya hija, nitaketi na ihramu mpaka siku za hija, shauri yake. Lakini mara nyingi watu hutia nia ya umra, tumenuilia umra tamatuan. Sasa je, ukitia nia umra tamatuan lazima uchinje? Ehe. Ni tumemaliza, tumefanya umra, tumetufu. Tukimaliza kutufu tumefanya nini? Tumesai. Tukimaliza kusai, kunyoa au kupunguza, kuisha umra. Tumemaliza, tukumaliza, tutakwenda kuoga. Sasa wangoje ya hija. Sasa mimi nimekuja kupitia boda ya Lamlam, nikitoka nikaja Lamlam nikahirimia hija, ni mutamati lakini sina kuchinja. Ni mutamati lakini tamatu'i yangu hainilazimu mimi nichinje, kwa sababu tamatu'i analazimiwa kuchinja kwa nini? Kwamba amestarehe, badala ya kujilazimisha arudi boda akahirimie, amehirimia pale pale ndani ya Maka. Tuko sisi tukimaliza umra tutabakia ndani ya Maka. Lau ukapata opportunity ukimaliza umra kama leo mathalan, ukapata gari ukaenda zako wapi? Madina. Ukitoka Madina utahirimia kabisa hija, huna kuchinja, uchinja kwa sababu yule anayechinja ni yule ambaye kwamba hakwenda kwenye boda kufanya nini? Kuhirimia hija. Tumefahamu? Ndo akaitwa mutamati, yani amestarehe kwa opportunity ya kujilazimisha kwenda boda, akasema amentahirimia hapa hapa. Bahirimia hapo hapo, lakini itakulazimu uchinje. Na si lazima uchinje, waweza kuweka biti ukasema mimi sichinji, nitafunga siku 7, siku 3 nikiwa, umefahamu? Nikiwa pale na 7 nikirudi nyumbani, tilka asharatun, sitaki dola yangu mie ende bure. Tafunga. Si mimi nitahirimia, nitafunga, haina neno. Lakini wewe huchagulishwi. Jamaa ukwambia tupe taka senti sisi tukakutindie. Umenifahamu? Sasa ujue pale unapotindiwa ni kwa wewe mwenyewe, wewe watindiwa na wewe utaambiwa tu kwa ajili ya tamatu. Kivipi tamatu'i? Mimi nimefanya tamatu'i, si nimeonesha mimi? Mimi yangu ni tamatu'i, si tamatu'i? Kwa sababu mimi na wewe sote tumehirimia umra. Jamanini, sote tumekwenda Maka, Mungu atujalie. Hebu kuweni na mimi. Tukifanya umra ni tamatu'i, si tamatu'i hiyo? Ni tamatu'i. Lakini je, ni haki niwaambie lazima mchinje? La. Wakati gani itakuwa lazima uchinje? Atakaye kurudi kwenye mikati hana kufanya nini? Hana kufanya nini? Hana kufanya nini? Sefu huko sema ukaenda hija usisumbuke au kupanga, hana kuchinja. Lakini atakaye kuhirimia ndani ya Maka lazima afanye moja katika mambo mangapi? Ima achinje, ima afunge siku ngapi? 10. Tumefahamu kwa nini sasa achinje? Kwa sababu amestarehe, badala ya kurudi boda kwenda kuhirimia, akahirimia ndani ya Maka. Sasa wewe fikiria, mimi huyakariri kiyakariri hamuyashiki. Hao wale wanaofundisha tu kwenda hawawezi kuwakariria namna hii. Mimi wajua maana mmefundika moyo. Mwaka mmoja nilijitolea bure kufundisha mambo ya hija hapa yu, hakuna mtu alopita. Bure nimesema tena, mimi sendi, ndoni tu niwafundishe hizi hukumu za hija bure, hakuna malipo, wake kwa waume, hakuna alopita. Watu hataki kuyua, wakaenda kule kisha ndo kutafuta, shekhe fanya nini? Usifanye, fanya utakalo.
Kama pesa watu wangekuja, kwa hiyo mwakani tuweke pesa, utapokea wewe, manake mimi siwezi kuzipokea. Wallahi bure nimewambia. Amenena Sharifu kama alikuwa umeweka pesa. Mimi sipendi mambo, mimi sipendi kufundisha dini kwa pesa. Kwa sababu mimi sina uwezo wa kujenga madrasa, sina uwezo wa kumpeleka kijana kusoma, lakini Mungu amenipa hichi alonipa, napenda hichi ndio ni sadaka yangu inshallah. Hayana mazito, lakini ukipata mtu hakuweza kukufahamisha hii kwa nini ikaitwa Tamatu'i, hii kwa nini ikaitwa ifradi, hii kwa nini ikaitwa qirani, wewe mwenyewe utajua sasa mimi naenda kufanya yeye kuna kadhaa. Kuna watu huona hizi amali za hija ngumu, nzito, shida, tabu. Mathalan, tujalie wewe na rafiki yako matufu mmepiga lap ya kwanza, si ndio mwaita lap? Shautu ile ya kwanza. Mwenzako akwambia mimi nachoka, utamwambiaje? Kazana. Ni kweli si kweli? Utamwambiaje? Lao mtu akakwambia nenda kapumzike bwana, utakuja kufanya baadaye, utakubaliana naye? Utakubaliana naye? Kwa sababu wewe umeambiwa, wewe ukishika ile ukianza handek mpaka umalize. Naweza kupiga moja, nikaenda zangu kapumzika kidogo, karudi ya pili, nikaenda kapumzika, kafanya kwa makini, usithakilishe. Mwana mtoto mzee amewekwa mapumzi, mzee kazana kazana, bani kwa nini umemwambia yeye kufa huku? Mwate amefanya tatu, mwate akapumzike usiku, arudi afanye tena mbili, asubuhi atafanya tena mbili, amalize makini. Ni uzuri ukianza umalize, lakini hawezi. Yahi kama kusai, kusai kuna dharubu. Kwa hiyo kutufa kuna dharubu. Pale sehemu ya kusai, si haba Mungu amejalia hakuna kusai kwa sunna. Manake sijui kama kuna mtu angefanya sunna hiyo. Wajua hakuna kusai kwa sunna. Usiseme ati mimi nataka kusai sunnatan lillahi. Hupati thawabu hakuna thawabu ya sunna ya kusai. Huchokesha. Sasa wewe waweza ukatoka Safa mpaka Marwa ukaenda zako ukapumzika. Hiyo ni lap moja. Ukirudi ukatena Safa mpaka Marwa ukaenda ukapumzika. Ukirudi tena namna hiyo hiyo mpaka ukasimaliza kwa makini, raha mstare, kuliko wewe henda kwa hulalamika, humlalamikia Mungu, taabani, mechoka, siwezi. Ya akhi, Mungu hajakulazimisha dharubu hizo. Wewe ufanya ibada, wewe ufanya sasa ni adhabu. Fanya kwa starehe, makini, mdogo mdogo. Wallahi utakuta watu pale, ndo pale mtu akisangine akikupiga kikumbo watamani umtie ngumi, maana wewe mwenyewe umeshatafshika. Haya, kuna ibada ya dharubu namna hiyo. Ukenda Arafa, hakuna dhiki Arafa. Arafa ni mahali pa kumtaja Mwenyezi Mungu popote ulioko. Utakuta watu najua hili ataka kwenda lazima kule jabalini. Uliambiwa wewe Mungu uko hapo pale uliopo wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Waqaftu hahuna, mimi nimesimama hapa. Wa Arafa kulluha mawqif, na Arafa yote ni sehemu ya kusimama, lakini Mtume hawezi asimame kila mahala, lazima asimame mahala pamoja tu. Pale uliopo shughulika na Mola wako basi. Mkitoka Arafa mtakwenda Muzdalifa. Muzdalifa hakuna shughuli, kuna watu lazima watafute sehemu ya kulala. Hey, tumeambiwa na kulala Muzdalifa. Hukuambiwa kulala Muzdalifa, umeambiwa uweko usiku Muzdalifa. Ni usiku uweko Muzdalifa, si ulale. Una lazima wewe upate nafasi ya kulala. Wewe nasongea songea bwana, wewe nafasi bwana, tutaka kulala. Alokuambia wewe lazima ulale. Mwenyezi Mungu asemaje? Fa idha afattum min arafatin fadhkurullaha. Ukishakutoka Arafa wewe ni dhikri tu, dhikri, dhikri. Sasa wewe ukilala uko dhikri kwa ukitoka Muzdalifa mpaka upite Mashari al-Harami mpaka uje Mina, wewe ni dhikri. Ukifika Mina katupe mawe, ima nenda zako Maka ukatufu, waweza huwezi, nenda zako kalala, pumzika. Haina haraka hii. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya wewe pumzika mpaka unapojiona umekuwa fit. Kuna watu wameshikiliwa. Kunani kushikiliwa huko?
Ibada za hija hazina tabu, zatakiwa tu strategies, mipango. Sasa ukapata watu wale wenye kuitukulia dini mikazo. Yeah. Angalia kwamba ibada ya hija haina matatizo. Sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, wajua kuna ibada tatu hizi, ibada nne hizi zafanyika time moja, yani zaingia wakati wake time moja. Kutupa mawe baada ukatoka Arafa ukaja Muzdalifa, ukija Mina kutupa mawe, kunyoa, kuchinja, kutufu. Ibada ngapi hizi? Kutupa mawe, sawa? Kutupa mawe ya kwanza, kunyoa ya pili, kuchinja ya tatu, kutufu ya nne. Ibada ngapi? Ibada ngapi hizi? Sahaba alikuja akasema, ya Rasulullah, mimi nimeanza kutufu kabla ya kutupa mawe. Mtume akamwambia if'al wala haraj, hakuna tatizo. Mwingine akasema mimi nimenyoa kabla ya kutufu na kutupa mawe. Mtume akamwambia if'al wala haraj, hakuna tatizo. Mwingine akaja, yani kila mmoja amefanya vice kinyume nyume. Mtume akamwambia fanya, hakuna tatizo. Uzuri mpangilio ni hunu, lakini ukiwa manake haya manne muhimu ni yafanyike. Sasa ukitaka kwa mpangilio, anza kutupa, kisha chinja, kisha nyoa, kisha katufu. Lakini tumefanya kinyume nyume, haina tatizo. Lakini sasa ukipata mtu hakusoma na ana mikazo, utafanyaje wewe hilo mwanzo? Taratibu taratibu. Mtume mwenyewe aliruhusu watu, wewe utikizie. Subhanallah. Mwaka mmoja mimi mama na jamaa wa hapa Mombasa ana mikwazo huyo, akaniambia Sheikh, umekhalifu sunna. Kaambia sunna yako lakini si ya Mtume. Ni sunna yako si ya Mtume. Anaambia sivyo. Kamwambia sikiliza, Mwenyezi Mungu amesema la jidala fil haji. Si tuko hija, tusubiri, si tutarudi, tutamaliza, tuweke mjadala. Uzuri mimi na wewe tuko nyumba moja, wewe uko ghorofa hii, mimi niko ya chini, ima mimi mpande kwako au wewe ushuke kwangu. Tuweke mambo ujue mimi nimekhalifu au sikukhalifu. Kila kimwambia unaambia haina haja, tumeshamaliza hija. Kamwambia kule kwa maneno mengi, la jidala fil hajj, hatufai kujadiliana tukiwa wakati wa hija. Wewe uone ukiwa umevaa ihramu ukenda unataka kununua mathalan kitu, ule kwambia rial 10, umemwambia fanya 5. La jidala fil hajj, wataka nunua, hutaki. Hata ule mwenye kukunyoa ngapi? 20. Nyingi. Hufai kubageni. La jidala fil hajj, wataka nyoa. Na ndio ukaona Afrika upigana wao kwa wao zijembe. Wakimaliza kila mmoja wajua kunyoa, mtu kwambia haya, hata kama huyu fanya mazoezi hapo, ukakuta mtu umetunwa kweli kweli, kitu kimetolewa damu mpaka kumuuliza, unaambia ametoa kafara nyewe na damu. Watu mabakhili hunyoana wao kwa wao. Mwingine ukwambia miwani si mmeisahau, mwambie wewe peleka tu kijembe, wewe bahati yako tu. Mwenyezi Mungu atatupeleka inshallah. Ndugu yangu, wallahi ukiwa na nia kweli Mungu atakupeleka. Kwenda hija si senti, kwenda hija ni taufiki. Wallahi tia nia ya kikweli masiku matukufu haya utakuwa kunambia wallahi alazim, na mimi niko msikitini. Tia nia kisasa, Mwenyezi Mungu natia nia inshallah mwakani na mimi niwe wa kwanza katika wenye kuinuliwa hatua kwenda safari inshallah, tutakwenda kudirikana Maka inshallah. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. La ilaha illa Allah al-azim al-halim.